Get 3 points, and unfortunately we are at the top of the league. We are waiting on 5th November to play the match there so that we can take the trophy of NBC.
Kituo kinachofuata ni kucheza na mtani wako Simba Sports Club. Unazungumziaje huo mchezo mtaenda kucheza na Simba?
Yaani tulikuwa tuna mechi hizi nne. Yaani tukisha hizi mechi nne tukishazimaliza ubingwa ni wetu. Tumeimaliza ya Azam, ya Singida tumeimaliza, tukishaimaliza ya mtani tukamaliza na yule Coastal Union kule. Maana wanakazaga wale, hawaelewekagi, wanakazaga wanakazaga. Tukishamaliza hizo mechi nne, ubingwa mkononi mwetu. There is no anything can negotiate us from being champions. Kutetea kombe letu. Tukitoka hapo ndo tunaingia kwenye mashindano group stage. Kwa hiyo mechi mbili zimebaki za kuchukua sisi ubingwa msimu ujao. Msimu huu I mean.
Unawafunga mtani wako goli ngapi yani katika mchezo wenu?
What I can say, let's see. I cannot predict it because last time I predict I was sure that Faisal won't score. But this match of Simba I cannot predict it because every day cannot be a rain cannot rain every day. Every day cannot be a joy. So I cannot predict that game. Nah.
Kituo kinachofuata mnaenda kucheza na Al Ahly baada ya kucheza mchezo wenu minne.
Nah.
Umeiona nguvu ya Al Ahly katika mchezo wao na Simba. Wewe unapeleka nguvu gani katika mchezo wenu?
Mimi ni wakicheza udambu udambu waliokuwa na ucheza Al Ahly tutawafunga nyingi. Wakicheza ule udambu udambu waliokuwa na ucheza ule haueleweki uwanjani, haueleweki sijui wanashindwa tau mpaka unamshangaa tau akosagi magoli ya vile unashangaa anayokosa. Wakicheza mipira ya hivyo we are going to score them. And this match made me to see Al Ahly, they are a simple team. We can even score them and even move them to the group stage. And I want to send the message to these radio stations, studios, I don't know, media. They are just saying they're giving a low opportunity for Yanga to win. So that we don't to qualify from group stage. Lakini mimi nawaassure Yanga itashinda kwa itapita group stage. Isiposhuka mimi nakuja na garagara hapa, mtunze hii clip. Na garagara hapa nasema oh, nilitabiri uongo. Tusipotoka group stage na garagara hapa watu wataniona kichaa.
Stephane Aziz Ki anaongoza msimamo wa wafungaji bora, lakini pia tunaona sasa hivi Max Nzengeli naye anafuata. Unaona labda kuna kiatu cha mfungaji bora kikitua pale Dar es Salaam Yanga Afrika?
Namsubiri Muhammad. Kuna mshabiki mmoja anajiita Muhammad, anajifanya ni mchambuzi, anajifanya ni shabiki. Kama umeamua kudili na uchambuzi, dili na uchambuzi, chambua vilivyo vya ukweli, eh? Kama umeamua kudili na vitu ambavyo ni shabiki, kuwa shabiki kama mimi. There is no any way you will come me Lina here and just say I will do football analysis. No, mimi ni shabiki. Akija kwenye upande wa Simba anaitetea Simba. Mchambuzi gani ushawahi kuona anaitetea timu yake? Mchambuzi gani anaitetea kwenye makosa? Kwa hiyo Muhammad alisema Aziz Ki, mimi nimetunza hiyo hiyo clip yake. Amesema Max akiwa MVP anampa yule Jenny Kishai sijui wa Mpenja TV anampa milioni 1. Nimeitunza hiyo clip na unaona sasa hivi wanakimbizana, Max ndo akitoka na nili Aziz Ki na Isa anafuatia Max. Kwa hiyo unaona kiatu kinatakiwa na Yanga, tutatetea clean sheet, tutatetea na MVP wetu. Kama Mayele alitoka kwetu atatoka kwetu na sisi msimu huu. I'm telling you. Hii kasi tuliokuja nayo Young Africans, nobody, this fire is on fire. We are on fire now. Nobody is going to atauzima moto wetu. Unawaka, unawaka kila kona. Utasikia fire in the name of Jesus.
Kipi kinakupa jeuri wakati tunaona ligi bado ndo kwanza inaanza?
Wewe, ligi inaanza wapi? Mizunguko mingapi? Tuna magoli 18.
Watu wanasema Yanga Afrika mjapita vile viwanja vya kule mkoani, viwanja ambavyo ni vina mabonde kuinama.
Mabonde kuinama, Mwanza ilikuwa haina mabonde kuinama. We scored three goals. It's far. We are putting the fatigue, the players were fatigued and they started the training. Still it's away and it's far away. We had the result 3 points, three goals and 3 points. Oh, how can you say that hatuja tunaenda Mkwakwani? Mkwakwani Tanga utakuja kuniuliza pale. Ulisema hivi Lina. Mimi ninaiamini timu yangu. What I can say, hatuna striker sasa hivi. Wa striker ina shake shake kidogo. Lakini sisi tuna timu nzuri. Tungekuwa hatuna timu haipati matokeo mungeniuliza. Hey, yeah, I assure my team is gonna make things which are marvelous.
Kiwango cha Jonas Gerald Mkude nakiona pale kwenye kikosi cha Yanga?
Mimi nakiona vile vile, nakiona vizuri. Every player, kila mtu kama amesajiliwa pale Yanga anajua nini atakacho offer. Kwa hiyo kuna vitu vingine naachia benchi la ufundi.
Nashukuru sana.
Okay. Huyu ndio namba yangu au yule mwingine?
Ah, yule mwingine.
Unataka kutumia?
Nitumie link.
Basi nitakutumia. Basi nitampa yule akutumie link.
Nishakwambia ni sahihi kwa sababu Tuna dabi nao.
Unaanza huo.
Na dabi ni tarehe 5. Na hawezi kucheza viporo vyao.
Leo nimekupata.
Oh, ambia wote hapa baba.